Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Kule umepona, aidha wiki hii au wiki iliyopita au redioni, na umepona. Njoo hapo, usifiche ushuhuda. Wakamshinda kwa mambo mangapi? La kwanza, ongeza volume. La pili, kwa ushuhuda. Kwa ushuhuda unashinda. Haleluya! Oh, haleluya! Yule dada Alhamisi alikuwa na ushuhuda mzuri sana, yeye amekuja leo. Haya, na wengine, kuna wengine mlikuwa mmewaandaa, wako wapi? Aha.
Mtumishi wa Mungu, tuna ushuhuda hapa.
Ndio.
Kijana huyu alikuwa atembei tangu mwaka jana mwezi wa 7, lakini alifika hapa ukamwombea na sasa anatembea, amepona kabisa. Tunamshukuru Mungu.
Amepona kabisa. Panda. Kijana, ni kweli ulikuwa hutembei kwa muda gani?
Ndio, kwa muda mrefu.
Miaka mingapi?
Nilianza mwezi wa 7 hadi mwaka 2021.
Mwezi wa 7 21. Mwaka jana 2020 ndio ukawa hutembei.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa baada ya kukuombea
Baada ya kuniombea natembea vizuri.
unatembea.
Ndio.
Haya, mpishe hapa atembee. Kimbia mpaka pale, alafu rudi. Anakimbia. Sio tu kutembea, anakimbia. Na ulipofika hapa nilikupaka mafuta au nilikuombea?
Uliniombea na kunipaka mafuta.
Aha. Kakuombea na kukupaka mafuta.
Ndio.
Sasa hata kigugumizi hiki na kiondoa kwa jina la Yesu. Toka. Sema Yesu.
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 Kigugumizi kwenda. Haleluya. Ubarikiwe. Mungu aliyekuponya miguu hii uwashuhudie watu wengine. Una miaka mingapi?
Miaka 15.
15. Nani alikuleta hapa? Ulikuja peke yako? Mama, mama njoo tueleze. Mama, huyu mtoto wako wangapi?
Huyu wa nani?
Wa?
Wa nani huyu?
Wewe ni mama sasa. Nyinyi mnaokomea kamoja au tuwili mshinde. Mama, shika mkono wangu, ubarikiwe. Huyu ndiye mama wa kiroho.
Amen.
Ndio. Sasa mama, huyu mtoto wako wa nani? Kwa hiyo alianza kugua lini?
Mwaka jana.
Mwaka jana. Akawa hatembei. Akawa anatembeaje? Hebu jaribisha bila alikuwa anatembea. Hebu jaribisha.
Haya magoti yalikuwa yanakutana.
Yanakutana magoti hivi. Magoti yalikuwa yanakutana. Sasa tunamuona anatembea. Haleluya. Sema mafuta ya upako. Sema vifaa vya upako. Unajua hivi vifaa vya upako kuna watu wanapinga pinga. Lakini wanavyopinga pinga wengi ni wale walikatazwa na wakubwa wao. Wanapinga pinga. Sasa wakipinga pinga, lakini mafuta yanatenda kazi. Mafuta ya upako yanasababisha nguvu ya Mungu. Kwa nini tunaachilia hata mafuta? Kwa nini Paulo alitoa vitambaa na nguo zake? Moja ya sababu ni sehemu ambazo alikuwa hawezi kufika. Halo? Ndio, alikuwa hawezi kufika. Ndio maana kuna watu hapa wamechukua mafuta wamepeleka, mtu yuko Morogoro, mtu yuko Dar es Salaam. Ule upako unatembea kupitia yale mafuta. Oh, haleluya. Sasa niache kuponya mtu tu kwa sababu watu wamesema.